Afu mtoto kavu kweli rafiki yangu. Yeye nimekupa business card kitambo, umenikaushia tu hujanitafuta. Shida nini?
Kwani lazima ukutafuta? Hmm? Nisikilize. Kama hautaki kunipa kazi hapa kwenye ofisi yako, ni bora uniambie niondoke. Kwanza kwenye business card yenyewe umeandika eti unaitwa Dr. Adam. Una kliniki yako binafsi. Kumbe ni Dr. Kinyozi.
Dharau sio?
Mimi wala sina dharau. Ni wewe tu umeniingia vibaya. Shoga yangu, naona sina kazi. Kwaheri.
Njoo hapa wewe. Kuna mataulo yako kule ndani, kaanze kazi leo. Mshahara 300,000 kwa mwezi.
Umelogea wapi leo?
Naanzia wapi?
Niko hapa miezi mitatu rafiki yangu. Sijawahi kulipwa hiyo 300,000. Yaani umefika leo leo tu nilipwa 300,000.
Bwana niambie naanzia wapi? Matao yako wapi?
Nenda huko ndani.
Leo mbona kama unachelewa sana aise?
Ya, dakika 15 sasa zimepita.
Utakuwa unacheza, washakutana tena. Tony. Kimya kimya hivyo ndugu yangu.
Kwa nini?
Nauona mzigo hapo. Nauona. Huu mzigo mia ngapi huo? Hatari.
Naanda bwana. Yaani umeshajiongeza mpaka hapo, yani ushaipiga kwenye 100 na uongo.
Sasa ndugu yangu utavaa mabati kama mimi. Haya mabati haya Kariakoo haya.
Kawaida, kawaida, kawaida ndugu yangu. Relax. Vitu vidogo. Hii nilichukua bwana nilipoendaga vacation Dubai. Yani nikaipenda iko nikacheza nayo. Kama dola 10,000.
Ah?
Yeah.
Hiyo si kama milioni 20 ngapi, 26, 25 fulani hivi.
Si unajua lakini kawaida. Wadogo hao.
Aise, hatimaye. Ngoja niwapiki basi maana.
Sawa.
Toto.
Sasa Choni amekaa mbele kwa sababu hii ni gari ya baba yake.
Twende.
Wachao. Haya. Akono kono kwa wa eh. Akono kono kwa wa mama. Kono kono kwa wa. Akono kono kwa wa eh. Akono kono kwa wa. Akono kono kwa wa we mama. Kono kono kwa wa. Akono kono kwa wa. Kurukutante mantetere.
Chioma,
Abe mtaalam.
karibu sana mwanangu. Naona leo umekuja na sononeko moyoni, moyo wako umejaa moto.
Ndiyo mtaalam, kiukweli siko sawa kabisa.
Haya, Lumbula, zungumza, zungumza na wazee ili wakusikie.
Kitendo kilichotokea jana kimenidhalilisha sana mtandaoni mtaalam. Yaani tumeshughulikia nyota yangu muda mrefu ila naiona kabisa inaenda inafifia, inaenda inafifia kila siku. Yaani siku hizi watu wananizoea sana mtaalam. Ndio maana mimi nimekuja hapa ili unipige booster kidogo tuing'arishe, irudi kung'aa iwe juu. Hilo la kwanza. La pili,
Naam. Haya,
mtaalam, mimi nataka unisaidie umnyoshe njia mume wangu. Manake siku hizi riziki yake yani inaonekana imekuwa ngumu sana, kitendo ambacho kinapelekea mpaka ndoa yetu kidogo kama anakuwa amechachuka hivi. Kwa mtaalam, mimi nakuomba chonde chonde, msafishe, mtengeneze, chochote anachokifanya kikafanikiwe, apate riziki, ili hata mimi nyumbani kwangu, ndani kwangu kuwe kuna amani.
haya, haya, mburukate burukuta andadanda sichuru mbolike mbolike. Haya.
Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama, huyo mama. Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama. He.
Oh.
Ni lini utaacha kumuita mwanangu majina ya ajabu ajabu? Huh?
Oh. Tafadhali naomba usianze. Mtoto mwenyewe anafurahia pindi ninapomuita hilo jina.
Stop it, Tony. Sasha ni mtoto wa kike, binti, mwanamke ajaye. Na ni nani amekuambia mwanamke ameumbiwa kuitwa majina ya ajabu ajabu na madhaifu? I mean, what is pumpkin? I mean, who? Boga, seriously. Nobody. Absolutely nobody should call my daughter nicknames. Please.
Yeah.
Sasha ni mwanamke ambaye ana deserve kuitwa majina mazuri. Yes. Kama princess, a queen, beautiful, or maybe a goddess as she is. Ana utukufu ndani yake, ana hadhi ndani yake. You understand?
Oh.
Yeah. Anapaswa kuwa mwanamke ambaye ataonyesha ulimwengu nguvu ya wanamke, sio kutoa majina ya kijingajinga. Hi baby.
Upo na mke wako?
Kaka. Uokoti simu, uokoti simu, uokoti simu. Ah, bwana nilikuwa na shida. Nisaidie kama 50,000 hivi. Nadhani kesho nakurudishia.
Asante ndugu yangu, asante. Uhakika kesho. Sasa usiniwekee humu. Nadaiwa, si unajua tena vipengele nadaiwa mwanangu. Nitakutumia namba ama basi nikutumie namba wakala. Sawa. Sawa.